Uzinduzi wa uandikishwaji na ugawaji wa kadi za kielektroniki kwa wanachama wa Chama Cha Mapinduzi CCM. Katibu wa CCM wilaya ya Tanga Twalibu Belege na katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Tanga Joel Mulenga wakaelezea jinsi shughuli nzima ya ugawaji itakavyokuwa.
Tunafanya uzinduzi wa kadi za kielektroniki. Tunazindua nini? Tunazindua ugawaji wa kadi, lakini pia zoezi zima la kusajili mwanachama mmoja badala ya mwingine wilaya nzima. Baada ya uzinduzi leo, tutaanza rasmi kuelekea kwenye shina kwa shina. Katika mashina yetu 990 tunahakikisha tunayafikia yote na kila mwanachama tunamfikia. Lakini pia tunafanya uzinduzi wa mbio za bendera. Katika mashina hayo ambayo tutayafikia, pia tutaweka bendera kwa kila shina kuhakikisha kwamba alama ya Chama Cha Mapinduzi inapepea katika shina na maeneo yote ambayo yanahitaji kuwa na bendera ya Chama Cha Mapinduzi, ikiwemo ofisi za CCM za matawi na kata.
Na tamasha letu ambalo tumeliita la Sajili Utambulike, Mashine haimruki mwanachama. Kama unavyoona wanachama wa CCM wamejitokeza, lakini pamoja na wananchi mbalimbali wamejitokeza kuhudhuria shughuli yetu ya leo. Na kama unavyoona shughuli mbalimbali zinaendelea, wanachama pamoja na watu wanachangia damu, lakini pia upimaji wa VVU unaendelea, lakini pia na watu wanaendelea kupokea chanjo ya Uviko 19. Lakini pia katika ofisi zetu kule unaona zoezi la kuendelea kusajili wanachama pia nalo linaendelea, lakini pia zoezi la ugawaji wa kadi umeona pia nalo linaendelea. Kwa hiyo kiujumla niseme shughuli inaendelea vizuri na tunaamini mambo yataenda vizuri. Kwa hiyo tuendelee kuwaalika wale ambao hawajafika katika viwanja hivi vya Chuda hapa Lamole waendelee kuja, kwa sababu tupo mpaka saa 6 usiku ndio tutafunga shughuli hii.
Wao wanachama wa Chama Cha Mapinduzi CCM wakaelezea jinsi walivyojisikia kushiriki katika zoezi hilo.
CCM kwa ajili ya uzinduzi wa kadi za elektroniki. Hapa nimekuta kuna uchangiaji wa damu, upimaji wa VVU, corona. Kwa hiyo mimi nikahamasika kwenye zoezi la utoaji wa damu. Nimejitolea damu na nawahamasisha wanawake wenzangu tusiwe nyuma, tujitokeze kwa wingi kwenye zoezi la utoaji wa damu kwa sababu kuweza kuwaokoa wagonjwa, majeruhi, kina mama wajawazito, watoto, kuna ambao wana uhitaji wa haraka wa damu. Kwa hiyo tunapochangia tunawasaidia wale ambao wana uhitaji wa haraka kwa wakati huo. Mimi hofu niliipata kabla kwa sababu nilikuwa sijawahi kutoa damu. Ila kwa sasa hivi baada ya kutoa damu sijaona tatizo lolote wala sikuona athari yoyote katika mwili wangu. Mpaka dakika hii niko vizuri na najisikia amani na nimehamasika kwa siku nyingine tena kuingia katika zoezi la utoaji wa damu.
Nimehamasika kuwatolea wenzangu damu katika hili zoezi la uchangiaji damu. Nimehamasika kutolewa damu ili kuchangia wanawake wenzangu na wengine wanaopata ajali kwa wote. Nimehamasika kwa ridhaa yangu kumtolea mtu yoyote damu. Mimi ni mara yangu ya kwanza, ilikuwa bado sijajua elimu ya kuhamasika kutolea mtu damu, ilikuwa sielewi maana yake. Baada ya kueleweshwa ndo nikaelewa. Ndo nikaamua kwa ridhaa yangu kuchangia wenzangu damu. Ninawahamasisha wanawake wenzangu wasiogope, uchangiaji wa damu ni mzuri sana.
Nimekuja hapa kutoa damu kwa sababu kuwasaidia ndugu zetu ambao wako hospitali, ambao wanaopata ajali na hata hivyo kuna wale ambao wanaopata ajali hawana damu. Kwa hiyo kama mimi mwananchi nimekuja hapa kuja kutoa damu ili kuwasaidia ndugu zetu ambao wapo hospitali. Kwa wale ambao wanaogopa kwamba kuja kutoa damu, naomba ndugu zangu kama vijana wenzangu tuje kuwasaidia wenzetu ambao wapo hospitali.
George Nyalumbo ni mratibu wa huduma ya damu salama jiji la Tanga, akaelezea hali ya uchangiaji wa damu ilivyo hadi sasa.
Kwenye haya maadhimisho ya siku ya uzinduzi wa kadi za kielektroniki kwa wanachama wa Chama Cha Mapinduzi, lakini upande wa afya tumeandaa huduma mbalimbali ikiwemo pamoja na uchangiaji wa damu salama, chanjo ya uviko pamoja na upimaji wa afya VVU. Kwa ujumla zoezi letu linaenda vizuri kwenye upimaji pia na kwenye damu salama. Tunashukuru tayari wapo wanachama ambao wameshaanza kujitokeza kwa ajili ya kuweza kuchangia hizo damu kuwasaidia ndugu zetu.
Kwa sasa tuna uniti 5 za damu. Tunaamini kadiri muda unavyoenda watu wanaendelea kuhamasika, watakuja zaidi kwa ajili ya uchangiaji. Ningependa kuwaasa jamii wawe na moyo wa kuweza kufanya uchangiaji wa damu kwa ajili ya kuweza kuokoa maisha. Wengine huwa wanaogopa, lakini utoaji wa damu kwa hiari ni salama kabisa na wala haina madhara yoyote kwa yule anayechangia damu. Na kwa kawaida kabla ya kuchangia damu kuna hatua mbalimbali ambazo mtu anapitia. Lazima kwanza aangaliwe, awe screened, aangaliwe kama damu yake alionayo yeye mwenyewe inamtosha, lakini pia hana magonjwa mengine yoyote ambayo ni hatarishi kama vile kuwa na pressure ama kisukari ambayo anaweza akampelekea akapata changamoto akisha kutoa damu.
Pamela Chaula, Tanga TV.